Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, katika mambo ya kuhusiana, enyi wafungaji, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, kila mmoja wetu sisi yatakikana amche Allah azza wa jalla na ajitahidi kuihifadhi funga yake na aitengeze iepukane na yote katika yale yenye kumuasi Allah. Na katika mambo ya msingi ni mtu kujitahidi zaidi katika mambo ya kheri na mtu kushindana katika kuyaendea mambo mema. Mambo mengi yapo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kuyaendea mambo hayo, hasatan katika mwezi wa Ramadhan. Mtu ajitahidi katika mwezi huu akithirishe katika jambo la kuleta istighfar, kadhalika at-tasbihi wat-tahlil, kumsabihi Allah na kutoa sadaqa, wat-tahmidi wat-takbir. Na kwa kuwa ni mwezi huu wa Qur'an, kama Allah alivyosema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hiyo yatakikana kwa waumini kujitahidi mno katika kuisoma Qur'an. Inapendezeshwa kwa wanaume na wanawake katika Uislamu kukithirisha kuisoma Qur'an. Mtu akipata fursa tu, msahafu uwe ndio sehemu yake katika mkono wake umekaa muda mwingi, akipata fursa tu anakithirisha kuisoma Qur'an, iwe usiku au mchana. Na inafahamika kila harfu moja ambayo mtu atakayesoma, manake neno moja anapata al-ashru bi amthaliha, bi'ashri amthaliha, alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja analifanya mtu kwa 10 mfano wake, kama ilivyokuja katika hivyo hadithi. Kadhalika watu wajitahidi ndani ya mwezi huu kutahadhari na maasi yote na machafu yote, pamoja na kuhusiana katika haki na watu kufanya subra na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Katika mambo ya msingi, ndugu zangu, kufahamu kwamba huu ni mwezi ambao tudhaafu fihi al-a'mal, matendo yanaongezewa malipo, wa tu'dhamu fihi sayiati, na uovu mdogo unaofanya mtu unakuwa dhambi yake ni kubwa. Kwa hiyo ni juu ya kila muumini ayajitahida fi ada ma faradha Allahu alayhi, ajitahidi kutekeleza kile ambacho Allah alichomfaradhishia. Unajitahidi kuwahi sala za jamaa, unatekeleza kadhalika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuhimiza sala za sunna za qablia, baadia, unadumu na adhkar na kutahadhari na yale ambayo Allah ameyaharamisha. Kadhalika iwe jambo kubwa ambalo mtu linamuumiza kichwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni namna gani atakithirisha katika kuyafanya matendo mema. Tembelea wagonjwa, kadhalika kufata kushinikiza jeneza, kuunga ukoo na kukithirisha kuisoma Qur'an na kumdhukuru Allah azza wa jalla. Haya ni mambo ya msingi mtu kudumu nayo katika mwezi huu wa Ramadhani. Tizama wewe umekaa na njaa kwa ajili ya Allah, ukachukua msahafu ukausoma, namna gani ile aya unayosoma na sura unayosoma inapoingia katika moyo wa mtu na athari inapopatikana, akili yako haina mawazo ya dunia wala haina mawazo ya vyakula vilivyojaa katika tumbo. Moyo wako uko mtupu, akili yako iko tupu, kadhalika tumbo lako liko tupu. Huu ni muda wa kukithirisha, ndugu zangu, kuisoma Qur'an. Kadhalika mtu kutizama yale aliyoteleza katika ujana wake, katika matendo aliyoyafanya, Allah akamstiri peke yake au na wenzake, ameyafanya maasi. Kuna watu wamedhulumu watu muda mrefu, biashara zao zilikuwa ni za haram, wamechuma katika njia haram, walipovitegeza mpaka sasa hivi wanavitumia ima nyumba zao, maisha yao, watoto wao katika kuwalisha vi haram. Wewe ukitakana ukae ufanye istighfar kwa yale ambayo uliyotenda katika uhai wako, katika maisha yako. Kadhalika kuna watu wamelala na watu, kadhalika kuna watu wameharibu watoto wa watu, wake za watu na mfano hayo katika mambo ya haram. Huu ni muda wa kurejea kwa Allah kwa kuyafanya matendo mema na kukithirisha katika jambo la kufanya istighfar. Wallahi hii ni fursa adhim, kila Muislamu akaitumia, mtu akajibadilisha ndani ya mwezi wa Ramadhan, akawa yupo katika sura na namna nyingine tofauti na siku nyingine anavyokuwa. Huu ni muda wa kheri, ni ayaman ma'dudat, masiku machache tu. Ramadhanun kasuqu qama thumma yanfad, Ramadhan ni kama soko lenye kusimama kisha linatoweka. Rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasir, huchuma faida mwenye kutaka faida na hula hasara katika soko hili yule ambaye anayekula hasara. Kwa hiyo watu wajitahidi, tujitahidi katika kuyaendea matendo mema, tujitahidi katika kuyafanya matendo ya kheri, tujitahidi katika kukithirisha kuisoma Qur'an, kufanya istighfar na kubadilisha wakati wako kinyume na unavyoishi katika siku nyingine isiyokuwa Ramadhani. Hizi ni baadhi ya nasaha ndugu zangu, nimependa kuzitoa katika nafsi yangu na ndugu zangu ambao wananisikiliza.
Kujitahidi katika kumwomba Allah thabati, kadhalika kumwomba Allah mwisho mwema, kadhalika kukithirisha a'mal kadri ya uwezo wetu, kuitoa mali yake mtu, kutoa wakati wake, kutoa jitihada yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na bila shaka Allah ni mlipaji tena mzuri wa kulipa, na Allah huwa anawazidishia wale ambao wenye kuyafanya matendo mema ndani ya mwezi huu. Wallahu a'lam wa ahkam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.